Jux ameoa leo Harmonize. Nakumbuka na wewe ulisema unaoa. Anytime soon? Kama unaoa mwaka huu? Unajiona anytime soon? Aha, Inshallah.
Inshallah, man. Inshallah.
Ni furaha, yeah?
Inshallah. Yeah.
Furaha, yeah?
Definitely.
Kila la kheri.
Sio vibaya kuendelea kutrendi, lakini pia ni kitu ambacho Harmonize huwa hakimpiti. Yaani kwenye trendi zozote ambazo huwa zinatokea Tanzania
Haijalishi ya nani, kafanya nani na kafanya nini.
au nani, Harmonize lazima atatia neno, yani lazima.
Ila sema hapo hakutia neno, walimuuliza waandishi.
Yani si ndio? Kani angekaa kimya.
No comment.
Yo, mtazamaji wa Bongo East, umeona hicho kipande kifupi ambacho tumekuwekea hapo cha Harmonize ambaye amefunguka naye kufunga ndoa.
Yeah.
Yaani sisi tunazungumzia ndoa ya Priscilla na Jux, ila Harmonize naye akaona kajipachika katikati mkuchi.
Kwamba na mimi nitafunga ndoa na Abby Chams.
Na Abby Chams.
Tashuhudia mwenge huu mwaka.
Sasa unajua nimekutana na comments nyingi sana. Kuna baadhi ya watu ambao wamemind wakasema kwamba wewe unatafuta upepo, umeona kwamba umeona Jux amefunga ndoa alafu ana trendi, wewe na wewe unatafuta upepo kupitia Jux. Lakini pia kuna watu ambao wamefurahi wakasema hao sasa ni Konde Gang dam dam, kwamba kiukweli tunatamani kuiona hiyo ndoa ya Abby Chams pamoja na Konde Boy Harmonize.
Hainogi kabisa.
Ukitizama I know. Sasa mbona vita imeanza mapema sana.
Hainogi.
Kwamba Jux.
Dogo kaa babu harusi.
Leo nilikuwa na kazi yake. Unajua toka wameanza matukio tumehangaika naye hapa kila saa Jux Jux.
Of course alikuwa na jambo lake kabisa.
So Harmonize na Abby Chams ni kama kwamba ndoa yao hainogi. Yaani Harmonize kufunga ndoa na Abby Chams hainogi, au Abby Chams kufunga ndoa na Harmonize ndio hainogi.
Wote hata kapoa kwanza hainogi. Yaani Harmonize kufunga ndoa na Abby Chams. Yaani inaonekana, yaani itaonekana tu ni kiki, watu waonekana kwamba ni penzi serious, inaonekana kesho anaachana.
Au ndio itakuwa kama ile ya Kajala watu wakavishana pete nini.
Na matatu.
Achana na tattoo, unajua ilipigwa pete kabisa.
Alafu sema unajua Harmonize alikuwa serious kwenye mahusiano ujue.
EFM ndo walikuwa walisimamia huo mchongo. Hayuko serious au ngoja kwanza.
Unajua ashaye kufunga ndoa na Sara.
Achana hiyo, ngoja kwanza kabla hujafika huko. Hayuko serious au wanawake anaokutana nao ndo hawapo serious? Tumtetee au tu balance vipi hiyo?
Harmonize hayuko serious kwenye mahusiano.
Kati ya Harmonize na wanawake wapi ambao nani ambaye hayuko serious?
Harmonize.
Kwa nini Harmonize sio wanawake ambao wanakutana nao?
Keka. Harmonize keka sana kiki mbele. Sababu gani? Kwa sababu mwanamke ambaye alikuwa serious na Harmonize kuna Sara. Unajua Sara ndo alimshawishi Harmonize atoke WCB, wakafunga ndoa. Kiko wapi kwa Sara?
Kwani ndoa ya Sara na Harmonize ilikuwa ni ya wapi? Kanisani au ilikuwa ni ya mkataba?
Ili
Zile za mahakamani, zile za kisheria.
ndoa ya Harmonize na Sara ilikuwa ya mkeka.
Alafu niliona kuna picha ile ya Sara kavaa shera. Ilikuwa ndoa kama ndoa kabisa.
Ile ndoa mimi niliona picha za Harmonize na Sara, Harmonize anafunga ndoa kabisa, yani ya Kiislamu.
Kabisa ilikuwa ndoa au ilikuwa nyimbo?
Ni ndoa kabisa ya Kiislamu. Mashe. Yaani ilikuwa tu ndoa fulani ya kimya kimya yani.
Okay.
Watu waje kushtuka tu Harmonize kaoa.
Kwa hiyo sawa. Sasa shida inaanzia wapi? Ni kwamba Harmonize hayuko serious kwenye engo ipi?
Yaani Harmonize ni mtu ambaye anatumia ni mahusiano yake kwenye muziki wake.
Kwenye muziki. Oh, ndio maana hadumu na wanawake.
Kwa yaani unakuta anadate na mwanamke mwezi huu, akishatoa hiti, akishaanza kuona hapa upepo wake umeisha, au kiki angefanya kiki zake.
Upepo umeisha. Sawa, atakujibu kwa sababu Harmonize itabidi umjibu, ni kweli una date na wanawake kwa sababu ya muziki?
Ni kweli, kwani ni uongo? Hata sasa hivi yuko
Kwamba muziki ukiona kazi zako haziendi kwa sababu ya hayo mahusiano unayaacha.
mimi
Mbona lakini mbona ulikuwa unasema?
nakwambia mbona service anasema kwamba ana date na Abby. Subiri, yaani service unaona upepo na Abby huko hivi.
Upepo upo wa moto.
Subiri sasa upepo ukate hivi na Abby. Utakuta tu chini.
Kwani wakati anaachana na Kajala upepo wake ulikuwa umeisha?
Iko single. Na Kajala. Asa Kajala akamwona anamfanyia utoto Harmonize, anamletea mambo ya kitoto.
Kwa hiyo hapo tena Kajala ndo alishtuka sasa, sio Harmonize.
Akaona sasa huyu yani anachukulia mimi kama mtoto mwenzie, afu mimi ni mtu mzima kabisa, yani na mtoto kama yeye.
Sawa bwana. Kauli hii ya Harmonize unaichukuliaje kwamba soon atafunga ndoa na Abby Chams?
Yep. So kweli. So kweli. Harmonize afunge ndoa na Abby Chams? Hapana.
Inawezekana, lakini
We umeanza kupendana lini?
si hivi karibuni.
Subiri, subiri nikwambie kitu kimoja.
Wana muda gani kwani mpaka sasa hivi?
Subiri. Mara mwisho Harmonize na Abby Chams kuwaona Dodoma Na yani kuona wanaingia, sio kuona wanaingia Dodoma. Baada ya kuingia shughuli za Dodoma kuanza usiku asubuhi, ulimwona tena Harmonize na Abby Chams lini?
Sikuwaona binafsi, mimi sikuwaona.
Mpaka leo hii uliwaona?
Na leo kaulizwa bwana Abby Chams yuko wapi?
Kajibuji.
Harmonize kajitetea akasema Abby Chams saizi hataki makamera, alafu sijui anaenda kwenye nini party, alafu mimi na safari.
Hii. Eti alienda Mwanza sasa hivi usiku.
Harmonize anasafiri, Abby Chams na yeye hataki mambo ya mapaparazi na nini, amechoka.
Ila Harmonize. Wewe Harmonize.
Inawezekana lakini au?
Harmonize.
Alafu Abby Chams si, yani Abby Chams yupo nominated kwenye hizo tuzo.
Abby Chams yupo.
Kwa hiyo hajaja naye tu hapo, ila atakuja.
Sasa Harmonize anapopenda sifa ya mahusiano na isitoshe ashaona huku kuna jambo sifa ya mahusiano na isitoshe
Harmonize anapopenda. Wewe kijana mtake radhi Harmonize kwamba
na isitoshe ashaona huku kuna jambo ambalo lina trend.
alafu
Harmonize akubali, yani Abby Chams amwambie kwamba eti ile mimi sipendi bana makamera sijui. Yaani asikubali kabisa Harmonize kwenda na Abby Chams kwenye hizi tuzo. Kabisa unafikiri kabisa Harmonize iko kitu kinawezekana?
Kinawezekana, si ndio maana hajatokea naye.
Awe. Awe. Harmonize. Konde Boy jeshi.
Haya, nikurudishe tena.
Yeah.
Ulizungumza kwamba ile hairstyle ambayo alikuwa nayo Harmonize ni kwa sababu ya Abby Chams. Mbona yuko nayo tena?
Ndo hapo sasa nashangaa.
Ndio haya nayokuambia. Huo
Yaani anatuchanganya changanya.
unatunza maneno yako kwa sababu huenda kweli wakafunga ndoa kwa mujibu wa maelezo ya Harmonize. Ushanielewa?
Ila Harmonize unajua mwaka huu anajua kutuchanganya. Hapo kaulizwa kwamba mbona tulikuona hizi umezitoa alafu sasa hivi tunakuona zimerudi.
Zimerudi.
Anakuambia eti unajua sisi tunapenda low cutting lakini abadilike badilike yani kila siku.
Msanii anatakiwa abadilike badilike. Si hata nguo anabadilisha.
Harmonize bwana.
So kwa muone kwa
Ujue pale kile ni kijembe, ujue kile. Hicho mbona hata nguo tunabadilisha kila siku. Ni kijembe iko.
kile cha zile nguo za Diamond. Sawa. Kwa hiyo kuna uwezekano Harmonize akafunga ndoa na Abby Chams. Kisha ambadilisha na jina, anamuita nani?
Namuita nani?
Abby Chams jina lake la Kiislamu. Furaha.
Furaha.
Umeona mambo yanawezekana yani. Chochote kinaweza kikatokea.
Asema si tunaomba, sisi hapa tunaomba, na kama kazi yetu itaendelea kutoa taarifa kwa jamii kwamba bwana Harmonize na Abby Chams imetimia.
Na litatimia bana.
Na litatimia.
Kwani nini kinashindikana?
Hamna kitu. Kwani kuna mtu alitegemea kwamba Jux atakuja kuoa?
Umeona sasa?
Diamond naye anakaribia kuoa. Kuna mtu alitegemea? Hamisa Mobetto anaolewa. Kuna mtu anategemea?
Anaolewa. Yaani huu mwaka kumechangamka sana. Yaani huu mwaka watazamaji kutakuwa kuna vitu vingi sana. Kwa sababu Hamisa hivi karibuni
Suni tu watu washatoa mahali.
wanadai kwamba mkataba tu ukiisha wa mchezaji Hamisa kabla
So mkataba. Yaani umeona hii ndoa ya Jux? Tunaweza tukakaa hata wiki sipite.
watu wanafunga wengine ndoa. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunatoa taarifa za ndoa tu.
Ujue nini ujue? Mwishoni mwaka jana tumetoa sana taarifa za msiba kama unakumbuka.
Ya. Mwezi wa 12 kuna mambo watu wafurahie sasa.
So mbaya mwaka huu. So mbaya.
Naziona furaha za watu kama lilivyo jina la mpenzi wa Harmonize, Furaha.
Wa Harmonize ambaye anakaribia kufunga naye ndoa.
Ila kumwacha mpenzi wake nyuma leo imenishtua kidogo.
So mara kwanza. So mara kwanza.
Hata ile safari ya Dodoma mbona alipotea ghafla, hapo Harmonize akabaki akapiga show akarudi mwenyewe.
Hapo sasa alienda wapi? Mpaka pale namwambia nitie baba Abi. Alafu hatukumuona sasa Abi mwenyewe yuko wapi?
Usiku ule hatukumuona tena.
Yaani baada tu Diamond kutua pale Dodoma, Abi akafichwa kwamba wewe tulia hapa.
Hali ya hewa ikachafuka. Tulia kwanza. Acha kelele, acha kelele. So sawa mtazamaji, kama ambavyo tulikuwa tunazungumza hapa, issue kubwa ilikuwa ni Harmonize kutangaza ndoa kwamba hivi karibuni, very soon.
Yeah.
Kiingereza alisema very soon kama ulivyosikiliza. So very soon ya Harmonize maana yake ni hata mwakani na yenyewe ni very soon, si ndio maana yake hiyo? Hata akiachana naye pia inaweza ikawa ni very soon pia.
Lakini Ati akiachana. Kwa unaombea Harmonize achane na Abby.
Sasa Harmonize kwa Abby Chams hapo, najua mimi hiyo naona kabisa yani ni kiki tu yani.
Yaani mpaka leo hii uamini kwamba Harmonize na Abby wana date.
Mpaka leo hii sijaamini yani kama ni mapenzi ya dhati kabisa.
Mpaka uone nyimbo imetoka.
Yani sio nyimbo, yani sioni kama kuna penzi la Harmonize. Yani hakunaga mapenzi ambayo hatuoni makisi yani awe.
Da, sema kweli Harmonize yule Harmonize kubebana.
Eti yani
Asema kuna video moja ilikuwa anafanya mazoezi wote
amna, ile video ya kawaida sana.
kwa Harmonize, kwa mahusiano ya Harmonize.
Yani ya kawaida sana. Yani hakunaga mahusiano ya hivyo eti watu Harmonize kabisa yani we. Sio ulikuwa unaona kwa Kajala mambo yalikuwa yanaonekana hata kwa Posh.
Ndio. Hata kwa Bush Queen.
Yes, sasa mahusiano gani? Kwa mimi binafsi siyaoni kama ni mahusiano.
Labda akaamua kubadilisha life, kwa sababu kabadilisha lifestyle ya mahusiano, design ya wanawake wake.
Hapana. Mahusiano hayanaga lifestyle. Yaani mahusiano bana we kama ni
Akabadilisha hadi mfumo wa wanawake wake ambao alikuwa na date nao.
we mishepo.
Yeah.
Sasa mahusiano ya yani kubadilisha mfumo au aina ya wanawake haimaanishi kwamba utabadilisha kuakisi. Au unajua moment za mapenzi hazibadilikagi, ni kuboresha tu. Sawa bana. So hicho ndo ambacho tulikuwa tunakizungumza. Wewe pia una nafasi ya kutuambia kwenye sehemu ya comment au kukuona kitu unataka kukazia.
Tusubiri ya ndoa ya Harmonize na Abby Chams.
Furaha.
Furaha.
Ikitokea hiyo ndoa mimi naacha kutangaza.
Nitamwambia Harmonize akualike.
Sawa bwana, mtazamaji wa Bongo East, unaweza kutuambia hapo kupitia sehemu ya comment. Maoni yako ni muhimu sana, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram, TikTok na Twitter. Unaweza kutupata kwa jina hilo tu. I go by the name JS.
Yeah, can call me Ramili.